Kinara wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga amesema kuna uwezekano maandamano litakuwa likirejelewa wiki ijayo. Amebainisha kuwa uamuzi huo umeafikiwa baada ya serikali kudinda kutekeleza matakwa yao kama walivyokuwa wamekubaliana wakati wa kuundwa kwa jopo la pande mbili. Na licha ya wananchi kuonekana kumsukuma kutangaza tarehe ya maandamano, Odinga alisema amewapa Wakenya na serikali muda wa kusherehekea siku kuu ya Madaraka Day ambayo litakuwa linasherehekewa siku ya Alhamisi, yaani hapo kesho.
Titafika wakati tutapiga firimbi, lakini bado kidogo, bado kidogo. Hapana, kesho ni Madaraka Day, sawa. Tuwacha, tumewapatia wiki hii. Kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sawa. Sasa tutapiga parapanda, msiwe na wasiwasi.
Odinga aidha amesisitiza Azimio litapinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 linalopendekezwa kutozwa ushuru wa asilimia 3 ya mapato ya wafanyikazi wa umma kwa minajili ya ujenzi wa nyumba. Amebainisha kuwa tayari amewaagiza wajumbe wa muungano huo kusimama na wananchi wakati mswada huo utapokuwa unawasilishwa bungeni.
Jana nilikuwa na hapa na wabunge wetu na nikawaambia kwamba sitaki kuona hata mbunge mmoja kuunga mkono. Nataka wabunge wetu wote wasimame na wahesabiwe na wapinge. Si wapinge? Si wapinge? Tutahesabu wale ambao wanapiga wakiunga mkono na wale ambao wanapinga, ili wale wananchi ambao wapiga kura wajue wasaliti ni wakina nani.
Amesema wakati wa uongozi wa kimabavu na kiimla ulipitwa na wakati na Wakenya hawatakubali kusurutishwa kufanya uamuzi kiholela holela na serikali.
Alafu wanatumia lugha ile ambayo tulidhani tulikuwa tumezika, inaitwa wapende wasipende. Hiyo lugha ilikuwa inaongelewa wakati wa Nyayo. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Salat, mwingine alikuwa anaitwa Mzee Bargetuny, mwingine alikuwa anaitwa Kariuki Chotara, mwingine Mulu Mutisia, mwingine alikuwa anaitwa Sharif Nasir. Watu wa Nyayo wakati ile, wapende wasipende. Tumesema hiyo lugha ya wapende wasipende hatutaki kusikia tena. Tim Wanyonyi mwanaume kamili.
Raila alikuwa akizungumza katika mkutano ya kuwawezesha akina mama na vijana ulioandaliwa na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi hapa jijini Nairobi.